Tunaendelea na taarifa zetu hivi sasa tukielekea katika kaunti ya Trans Nzoia.
Na tunaelezwa kwamba wakulima wa majani chai katika kaunti hiyo wanalalamikia kucheleweshwa kwa malipo ya zao lao la majani chai, wakisema kwamba ni hatua ambayo inawakera na kulemaza jitihada za kuendeleza kilimo hicho. Kwa sasa tunaungana moja kwa moja na mwanahabari wetu Collins Shitiabai atueleze kwa kina tetesi za wakulima hao. Kwako Shitiabai.
Mwanahamisi, asilimia kubwa ya wakulima katika eneo hili wanategemea kilimo cha majani chai. Pia walilazimika kuweza kugura kilimo cha mahindi kutokana na hali duni ya malipo na pia kucheleweshwa kwa malipo yao. Lakini hapa pia katika kilimo cha majani chai wanasema licha ya wao kujikakamua ili wapate kipato cha kila siku, bado hawajakuwa na nafasi ya kuweza kupata malipo yao, na wanalalamikia kucheleweshwa kwa malipo yao, na wanaitaka wizara husika kuhakikisha kwamba inaweka zile kampuni husika ziweze kuwalipa, kwa sababu asilimia kubwa pia ya wakulima walikuwa na wanafunzi katika shule za upili na waliweza kurejea nyumbani ili waweze kuleta karo ya shule, lakini hadi kufikia sasa bado hawajapata karo hiyo ya shule. Nitazungumza na baadhi ya wakulima hapa. Hebu tuambie wewe, ni kiasi gani ambacho unadai?
Mimi nadai karibu 30,000 kwa hiyo kampuni, na tangu tuweze kuwasilisha majani yetu kwa miezi 3 mpaka wakati huu hawajawahi kutulipa, na tunashindwa ni kwa nini hao wameshindwa kutulipa, na tayari tumewapatia chai, na sisi ni wakati huu tunawataka watoto wamerudi half term, tunataka pesa zetu ili watoto wetu waweze kwenda shuleni. Kwa hivyo tunaomba wale wahusika kwa kampuni waweze kutulipa pesa zetu ili sisi tuweze kupeleka chai ili watoto wetu waweze kwenda kwa shule na matumizi na wafanyakazi wale wanachuna chai pia nao waweze kupata nafasi ya kuweza kulipwa, kwa sababu tunaona upande huu wafanyakazi ni pia wale wanatuchunia chai wamekosa pesa zao, kwa sababu sisi naye wakulima hatupati pesa. Kwa hivyo tunaomba kampuni husika yenye inachukua chai ya wakulima ya Mount Elgon iweze kutulipa pesa zetu ili sisi tuweze kupata pesa yetu na tuweze kupeleka watoto wetu shuleni. Kwa ni hayo.
Wewe pia ni mkulima wa majani chai. Ni muda upi nini haujalipwa pesa zako?
Imechukua muda mrefu kiasi, hatujalipwa na tumetegemea hali ya ukulima wa machai, tukiwasilisha mazao yetu kwa kampuni ili kwa wakati wa kwanza kwanza walikuwa wakitulipa, lakini kufikia muda huu wote miezi 3 imeshapita, they have not paid us. Sasa kwa njia nyingine sisi tumekaa bila kuwa na mwelekeo, watoto wako nyumbani na tumetegemea hata ukulima wa mahindi ilianguka bei. Sasa tumetegemea upande production maziwa kwa wakulima pia ilianguka bei. Kwa hivyo sisi turudi kutegemea kilimo cha chai itwe, lakini hatujakaa kwa hii muda wote, na pesa yenye tunadai katika kampuni hizo yenye wamechukua chai ni zaidi ya milioni 20 yenye tunahitaji kwao. Mimi ikiwa mmoja wao, ingawa licha pia niko kwa upande wa veto, upande wa kutibu wanyama, lakini haitoshi, watoto wako nyumbani, haitoshi chochote. Lakini naomba sisi pia tuangaliwe na kampuni pia itujue, tuinue ili watoto wapate elimu. Kwa hivyo
Tunaelezwa kwamba baadhi ya kampuni ambazo mliwasilisha majani chai ama zao lenu la chai iliuzwa. Nyinyi wito gani ni kwa serikali kuhakikisha kwamba wale ambao walikuwa wanamiliki kampuni hizo wanawalipa?
Mwito wetu kwa serikali tunaomba, we are requesting, hatutumii chochote, lakini tunaomba serikali isikie malilio yetu kwamba ile kampuni tuliwapea mazao yetu kama chai watulipe, ili serikali pia waone sia watoto pia tunajiendesha na tunajikimu kimaisha, na tunaomba pia serikali itusaidie kwa urefu na upana, mambo yote ni serikali itusaidie, hatuna uwezo kabisa.
Majina.
Kwa majina naitwa Consolata Wangui Ngei. Mimi ni mkulima wa chai Kipsaina. Tumekuwa tukipea Elgon Tea chai kwa muda tangu walipoanza, walikuja mahali hapa kwetu Kipsaina, tukawa tukiwapea chai na wakawa wakinunua vizuri sana, lakini imefika wakati sasa hatuwaelewi, ni kwa sababu hata tukiuliza payslip zenyewe hatuzioni, hata tujui kama kuna pesa wanatuingizia kwa account, na tukiwauliza wanatuambia tutakuja na hizo payslip, tutakuja nazo. At long last tumesikia kwamba Wameuza kampuni, sisi tumeshindwa, tutadai nani? Hata hivyo twashukuru Radio Citizen kwa kukuja, Citizen TV kwa kukuja kutuhoji.
Hawa ni baadhi wa wakulima katika eneo la Kipsaina, eneo bunge la Cherangani, kaunti ya Trans Nzoia, ambao wanasema kwamba licha ya wao kuweka bidii ya mchwa ili kuhakikisha kwamba wanajipatia mapato kupitia kilimo cha chai, lakini huenda bidii yao imeweza kuvunjwa kutokana na kucheleweshwa kwa malipo yao. Wanasema kwa mfano katika eneo hili la Kipsaina ni wakulima 250 na wako na vituo 13 ambavyo wakulima hao wote hawajaweza kulipwa kima cha shilingi milioni 20, na inasemekana kwamba baadhi ya kampuni ambazo waliwakilisha mazao yao imeuzwa na wanashindwa watakimbilia wapi sasa. Wanaitaka Wizara ya Kilimo kuhakikisha kwamba inafuatilia wale wakurugenzi ambao walikuwa wanamiliki kampuni hizo ili kuhakikisha kwamba wanawalipa wakulima fedha hizo na waweze kuondolea dhiki, waweze kuendelea na maisha. Kutoka kwangu hapa katika eneo la Kipsaina, eneo bunge la Cherangani, kaunti ya Trans Nzoia, mimi ni Collins Shitiabai, Nimrod Tabu na Mwanahamisi.